Ndio namuuliza yeye swali atajibu. Yanga kosa lao nini?
Kwani tunatafuta mwenye kosa hapa?
Yaani tunataka tumtambue mwenye kosa. Machi 8 haikuchezwa mechi ya dabi.
Kwa nini?
Kosa la nani? Kwa nini mechi haikuchezwa? Yaani tunataka tujue kosa ni la nani ambalo lilisababisha mechi haikuchezwa apate hukumu yake. Kwa nini kosa hatulioni? Mechi inapangwa tarehe nyingine, likitokea la kutokea lililotokea, mechi isipokuwepo tena watu wameingia gharama, itakuwaje? Kosa la nani? Hoja yetu ni ndogo tu, na ikiwezekana wana Yanga kesho tutaandika barua, mashabiki sisi.
Ndio.
Ndugu yangu, uwezo wa kuandika barua tunao, kumuomba rais wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania ndugu Wallace Karia.
Mimi si mwana Kiswahili. Tandika. Karia.
Washabiki na wanachama wa Yanga tunataka kikao naye, yani wawili tu, Karia hataki chawa mwingine hapo hapo, tunamtaka only Karia Wallace, rais wa shirikisho.
Only Karia.
Hamuitaki bodi ya ligi.
Na mpira.
Hatutaki bodi ya ligi akae pembeni, kwa sababu na yeye ni mtuhumiwa, akae pembeni.
Mmoja mmoja atajibu.
Sisi tunamtaka Wallace Karia na mashabiki sisi wa Yanga tutaenda hata pale TFF, tutampelekea barua, tuambie lini ana nafasi, tukae naye atuambie tarehe 8 mwezi wa 3 kwa nini dabi haijachezwa, shida ilikuwa nini?
Kulikuwa na shida gani?
Na yeye ndo anasimamia mpira wa Tanzania.
Aliyeahirisha hiyo mechi tarehe 8 ni Karia ama bodi ya ligi?
Aliahirisha bodi ya ligi, lakini yuko ambaye anausimamia huu mpira, yeye ndo anasimamia mpira.
Kwa nini mnampelekea barua Karia?
Mpaka leo hatuelewi wa Tanzania, kosa ni la Simba, kosa ni la Yanga.
Brother, subiri. Unaona hii? Mimi sijaitupa mpaka leo.
Mpaka leo nayo
Hela yangu ipo brother. VIP. Njoo mbele niombe radhi mimi mwana soka. Okay, naweka wana Yanga pembeni.
wakituambia tu mwenye kosa akashutumiwa.
Subiri, subiri. Na utoa wana Yanga wangu pembeni, mimi mwana soka ambaye 30,000 ningeenda kuhudumia familia yangu, wangekula.
Hata kuombwa radhi umeshindwa kaka.
Serious brother.
Brother, unalipi la kutuambia katika hili?
Mnachotaka kuombwa radhi, mnachotaka kuandika barua.
Sisi tunataka watu wawajibishwe, kwa sababu mimi nimesema hata nikiekewa mjadala na shabiki wote wa Simba au kiongozi wote wa Simba, wanaweza wakatuambia wao barua ya Simba ilikuwa inasemaje.
Hakuna anayetoboa.
Katika paragrafu yao yote mstari wa mwisho anasema Simba hawatacheza hiyo mechi mpaka watu wawajibishwe. Simba leo wanajifanya wamekubali kucheza mechi, nani kawajibishwa?
Safi. Safi kabisa. Safi.
Oya, wewe ukusoma hiyo barua?
Soma hiyo mwanangu.
Simba wamesema hawatacheza mechi ile siku mpaka wawajibishwe.
Makofi kidogo hapo mpaka watu waajibishwe.
Aliyewajibishwa nani mpaka leo? Simba wanajifanya wao kimbelembele, wanataka kucheza mechi, au wanataka kucheza mechi kwa sababu wanasikia mwanaume kasema hachezi.
Safi. Sikiliza, kabla hapo jambo tumalize. Tunasemaje?
Hatuchezi.
Hatuchezi.
Kamba hantu ilegezi, msimamo ni ule ule.
Oh, hatuchezi yani kivyo vyote vile,
Hiyo mechi hatuchezi yani kivyo vyote vile. Wasituone machizi, wananchi daima mbele.
daima mbele,
Na wakitaka tucheze labda tuwacheze.
labda tuwacheze.
Oho.
Si unatuelewa?
Na wakitaka tucheze labda tuwacheze.
Labda tuwacheze. Oya, sisi hatuchezi kweli ujue.
Tunamaanisha
Barua ya Simba imesema katika ile paragrafu ya mwisho kwamba watu wawajibishwe.
Watu wawajibishwe.
Wawajibishwe. Na nyinyi mnataka watu wawajibishwe.
Wawajibishwe
ndio.
Kwa hiyo twende taratibu.
taratibu.
Unazungumza na anayejielewa. Kwa hiyo mna copy na kupaste.
No, sisi tumegomea mechi ya kufuatia, sio ile. Sisi ile tulileta timu.
Si ndo mnataka watu wawajibishwe?
Tunataka watu wawajibishwe pale, na kama hakuna uwajibikaji, hakuna uongozi bora.
Amchezi. Kwa hiyo amchezi kwa sababu watu hawajawajibishwa.
Hatuchezi kwa sababu hamna mtu aliyowajibishwa mpaka sasa hivi.
Unajua kwa Kiingereza wanasemaje? Accountability.
Basi
Kwa hiyo kwenye hili mnaenda sambamba na Simba.
nashangaa ndugu zetu wametugeuka. Yaani wao saa hizo wanajifanya wanautaka. Yaani wao wanajifanya wanautaka kwa sababu Yanga wameona yani Yanga wamesema wachezi. Oya, siku tukisema tunakuja wanatugeuka. Hawaji.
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 Hawaji. Hawaji.
Siku tukisema tunakuja hawaji.
Hawaji. Hawaji.
Kwa mmewastukia.
Sasa sisi tunajua watakupe pesa kwa sababu
Lenu lilikuwa moja, watu wawajibishwe.
moja wale wenzetu kabisa.
Lakini wao wamesema wanaleta timu.
Wamesema usiku wa manane kwenye barua yao, oya, hatutashiriki huu mchezo, watu hawajajibishwa
Hatutoshiriki mchezo kama sasa. Haya watu hawajawajibishwa tarehe, wameposti kwenye peji yao wanataka mchezo.
na wao wali au tuiposti tena.
Kwenye msimamo wenu kama wa mnyama ule wa kwanza unawajibishwa hayo.
Hatuchezi, hatuchezi, hatuchezi no.
Mpo tayari kushuka daraja?
Yaani hilo tu hata sio jambo geni. Oya, kwanza lile kombe tunalo? Hatuna lile.
Hatuna lile.
Lile la championship, sio kwa ligi daraja ya kwanza.
Tunalitaka lile kwa hapo.
Wase wenyewe tunalitaka, kwa kama tupeleka tupeleke.
Yanga mnayo, mnashuka nayo na mtatamba nayo.
Na tutashuka nayo shekhe. Watu wameshuka na Juventus Turini, sembuse Yanga kushusha na Yanga yetu.
Sembuse Yanga.
Wao tena shekhe, naamini ya kwamba kwenye TFF pale kama kuna mtu chuma wa kuishusha daraja Yanga, tunazungumza huu ni mwaka wa 2025. Tutakutana Oktoba pale. Pale. Tutakutana Oktoba. Kama kuna mtu wa kuishusha Yanga daraja, tutakutana Oktoba.
Afu hajui labda daraja
Nini kinawapa jeuri? Nini kinawapa
Tutakutana Oktoba.
ambalo unaweza kumshusha Yanga akiwa anaenda Kigamboni. Ndio mshushe pale avuke apande gari lingine.
Hapa ndege lingine.
Godi na Fumau, Godi na Fumau, sikilizeni, nina jambo lenu.
Naam.
Nina jambo lenu. Yaani kitendo tu cha kuvaa hii t-shirt hatuchezi ng'oo. Hatuchezi mnaokota.
Ngo. Naam.
Do, asante.
Sakaka huyu jamani.
Umepoa, hatuchezi.
Hawa binadamu wamesaliwa.
Hatuchezi.
Yaani maana yake unajua nini? Mmenunua ugomvi nilokuwa nao mimi na Karia.
Tu, maokoto haya. Jamani, nisikilizeni.
Asante.
Unaona hii hela? Kule wameambiwa ili wasafiri dola 1200.
Hii shilingi ngapi Godi?
Dola 30,000, dola 30,000. Shekhe, heshimu hela ya Tanzania. Kuna hela kubwa zaidi ya nchi.
Tunatumia shilingi.
Hii ni dola 30,000.
Kwa 30,000 ya mchezi.
Dola 30,000.
Kwa 30,000 ya mchezi.
Nisikilize ndugu yangu. Semaji?
Unanikwepa kwa 30,000 ya mchezi.
Semaji? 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 Semaji wa Madunduka.
Alisema ili usafiri uende Moroko inahitajika dola.
Ili safiri ni dola 1200. Mimi na dola 30,000 naruhusiwa kusafiri?
Hivi Madunduko anaondoka saa ngapi?
Mimi naruhusiwa kusafiri? Maka sikasema shabiki tu mwenye hela.
Madunduko anaondoka saa ngapi?
Mashabiki wa Simba wengi maskini, hawana hela. Ni masikini masikini, wengine ndo wanaomba huko hadharani.
Wanalia, wanaomba michango.
Mimi ndo hela sina kabisa, anasema mtu hadharani dume. Oya mwanangu Harmonize anazo ila na geto. Msiogope. Ambaye shabiki wa Simba kakosa dola, aende kwenye geto la Konde Boy pale aongee naye vizuri. Chapu. Wanangu yao yao.
Neno lako kwa mashabiki kuelekea game ya Tanga.
Bwana, Tanga tunayo.
Tanga raha atakaye na aje.
Na afisa habari wa Yanga ametangaza Costa 50 zipatikane. Kwa shabiki yoyote wa Yanga ambaye hana connection ya usafiri, aje DM yetu. Sisi tutamwelekeza sehemu ya kulipia gari, atasafiri na sisi. Magari yako mengi na sisi tutachanganyika katika baadhi ya hayo magari. Kwa hiyo mshabiki yoyote wa Yanga, mimi naamini JKT tuna jambo nao. Kesho hapa tutacheza na JKT Queens, watatufunga.
Safi.
Si unanielewa? Yaani kesho mimi mwenyewe shabiki wa Yanga niko upande wa JKT Queens, mashabiki. Oh, kesho wachezaji wa Yanga Queens wale Super Sense, kesho nitawazomea mpaka wafungwe na JKT Queens.
Kwa nini?
Ao. Njoo tuwaibie siri.
Njoo, njoeni, njoeni wanong'oneze, njoeni.
Njoo tuwaibie siri. Njoo wanong'oneze. Njoo tunanong'ona.
Tunanong'ona hapa. Kikao.
Kikao, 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 kikao.
Peleke siri. Oya, oya kimya.
Poa, sikiliza, sikiliza Yanga wewe.
Yanga oye. Yanga oye.
Yanga wewe.
Tunanong'onezana. Kesho Yanga Princess na JKT Queens.